Mjini Uvira, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mafuriko yanaendelea kusababisha uharibifu mkubwa, watu wakiwa wamelazimika kuondoka makwao na kutafuta sehemu salama. Wafanyakazi wa shirika la Msalaba Mwekundu wanaendelea kutafuta mili ya watu waliokufa kutokana na mafuriko hayo pamoja na kuwaokoa wale waliokwama. Kiongozi wa mji wa Uvira, Kivu Kusini, Kiza Muhato, ameambia shirika la habari la Associated Press kwamba karibu watu 45 wamejeruhiwa na maboma 3,500 kuharibiwa na mafuriko hayo mto Mulongwe ulipovunja kingo zake Ijumaa. Maafisa wameomba msaada kutoka kwa mashirika ya kutoa msaada na wahisani kuwasaidia watu walioathirika na mafuriko hayo. Hata hivyo, masharti ya kuzuia usafiri baina ya miji nchini DRC kutokana na janga la corona yamefanya usafirishaji wa misaada kuwa mgumu.
Mkuta munyumba yote nazungukwa na mai.
Uko nipiga na viatu vyako hivi utaniangusha.
Basi ndio hiyo anakosa namna ya kutoka mnyumba.
Wakati hili jangwa limetufikia, tulikuwa tunafikiria kwamba linaweza kafika kwa leo, kwa sababu mvua imenyesha sana kiasi mpaka manyumba yamebomoka, na hivi watu wanaanza kubadilisha sasa mitindo, hatujui twende wapi tufanye nini kwa hili janga.